Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kukabiliana na ajali za barabarani, wamiliki wa magari ya mizigo wametakiwa kuwaelimisha madereva wao kuhusu athari zinazotokea kutokana na ajali zinazosababishwa na uzembe wao. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti usafiri majini na nchi kavu SUMATRA, Dr. John Ndunguru kwenye kikao cha wadau wa barabara jijini Mwanza.
Lengo la kikao cha leo, tumekutana na wadau wasafirishaji wa magari makubwa. Lengo letu ni kuelimisha kanuni za usafirishaji. Kanuni hizi zilishatungwa, kwa hiyo tunapita kuelimisha waweze kuzifuata na kuzitekeleza katika utekelezaji wa jukumu lao la usafirishaji.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, Mkadamu Mkadamu, amesema kutokana na elimu inayotolewa kwa madereva imeleta mabadiliko makubwa ya kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Kuwa moja ya majukumu yetu pamoja na kufanya tathmini ya mwaka uliopita na mwaka huu, lakini pia kukumbushana wajibu wetu barabarani. Lakini nikwambie tu kwamba sio kwamba ilikuwa inatiliwa mkazo wakati ule tu, hata sasa hivi, na kila mmoja hapa ni shahidi, ukipita barabarani madereva wanazingatia, na wale ambao wanafanya dharau basi askari wa usalama barabarani wanachukulia hatua. Na nashukuru kwamba pamekuwa na mabadiliko makubwa. Sasa hivi magari mengi yanasimama na kuwaruhusu wapita kwa miguu ambao ni haki yao kwa mujibu wa sheria kwenye vivuko vya waenda kwa miguu. Kwa hiyo sio kwamba ilizingatiwa tu wakati ule, lakini wakati ule ulikuwa tunatoa elimu, lakini utekelezaji wake unakwenda mpaka sasa.
Naye mwenyekiti wa umoja wa chama cha waendesha bodaboda mkoa wa Mwanza, Gerard Nyerembe, amewataka madereva wa magari makubwa kuwathamini waendesha bodaboda ili kuepusha vifo visivyo vya lazima.
Nikiongelea changamoto zinazotuhusu sisi bodaboda hususan na magari makubwa ni kule kutokutusamini. Wanapoonyesha ishara kama bodaboda unahitaji upite, huwa hatupewi kipaumbele, badala yake huwa tunabanwa zaidi mpaka upenye, mpaka utumie akili zaidi, badala ya kututambua kama sisi ni madereva tunahitaji kutumia barabara kama wao. Unamkuta sometimes mtu anajaa katikati ya mstari ule wa katikati, wakati huo unatakiwa upite ili ukatoe huduma na uliye naye abiria umpeleke sehemu husika. Sasa wamekuwa wakitupelekea vifo. Kwa mfano mtu anakubana, atoi saiti na gari ni kubwa, haya malori ya kwa kweli hayatutendee haki haya malori. Wito wangu kupitia na semina ya leo na vile wanazidi kuelimishwa, wao warudi wawaelimishe madereva wao juu ya kututhamini na sisi kwamba ni madereva, kwa sababu na sisi tuna leseni, na sisi tunalipa SUMATRA, na sisi tunatumia barabara kama vilivyo vyombo vingine. Wito wangu tuthaminiwe na sisi kama madereva kwamba na sisi tuko kazini kama ilivyo wao.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.